Tayari. Faisal, umekuwa shujaa wa mchezo baada ya jana kuwatungua wapinzani ama watani wa jadi. Kwanza unajisikiaje, lakini pia mchezo wa jana ulikuwaje?
Mchezo jana ulikuwa mgumu na pia kuwafunga watani wetu, najisikia faraja, najisikia furaha sana.
Ipi siri? Maana tuliona hata nusu fainali ya 2020 wewe ulikuwa mmoja wa wachezaji wa Yanga ambao walifunga mchezo ule ambao uliisha kwa mabao 4-1.
Siri ni kujitunza tu, kujitunza na kufanya mazoezi vizuri, kila kitu kinakuwa sawa.
Tuliona uliwahi kulia baada ya nyinyi kufunga magoli 4-1. Jana ulikuwa na deni moyoni?
Ndio, kwa sababu walitutoa hatua ile ile na sisi tumewatoa hatua ile ile, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Msimu huu umekuwa kama msimu ambao una matunda ama mafanikio kwenu wana Jangwani. Imebakisha mechi moja kati ya Azam ama Costa ambaye atapita leo ili mkutano nao katika hatua ya fainali, lakini pia imebakisha mechi nne, lakini imebakisha mechi moja ili mtangazo kama mabingwa rasmi ikiwa mkipata alama tatu. Pengine nia, lakini morali yenu ipo wapi?
Morali yetu sisi kuchukua makombe yote yaliyosalia mbele yetu.
Faisal, mashabiki wanakuuliza huko TikTok, mbona umezidi sasa? Tunaona hey serious, nini hizi?
Hamna, kwa sababu mashabiki wananidai mimi kwa sababu kwa hiyo sijafanyia kitu chochote kizuri kwa msimu huu, tutafanyia kitu kizuri inshallah kwa sababu Mungu kila kitu kitaenda sawa.
Wanakudai. Unaiona kabisa Yanga ikipata ubingwa wa ligi lakini pia ubingwa wa FA?
Yeah, ndio naiona. Makombe yote mawili tunachukua kwa sababu Mungu.
Labda lolote labda la kuwaambia mashabiki ambao walikosa ubingwa kwa takriban misimu minne mfululizo.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.